Katanga. Katanga. Katanga.
Oh, maiti ya baba, maiti ya baba, maiti ya baba.
Jordan, hautakiwi kushangaa. Ila kama mtoto wa kiume, jiandae kupokea magumu yanayokuja mbele yako.
Labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea.
Nimegundua kitu kuhusu hii maiti ya marehemu mdogo wangu. Kuna kitu itabidi sasa twende upande wa pili tukaangalie kipi kinaendelea.
Unamaanisha nini mzee Msisili?
Nikiwa na maana twende kwa mganga. Twendeni kwa mganga, tutajua nini kinatusibu hapa.
Lakini kaka, hilo unalolizungumza hapa sisi tumeshalifanyia kazi na hatujambulia chochote. Tumepewa dawa za aina mbalimbali na tunazitumia, lakini mnalo uko pale pale.
Nyinyi mlienda kwa mganga gani?
Mzee Msisili, tumeenda kwa mwamba mtaalamu Kimwaga.
Kale kafupi fupi kale. Ah. Ana uganga gani? Yule mganga yule tapeli tu. Si mlirudi mara ya pili nyinyi? Hamkumkuta pale, mkamkuta mwanamke, si ndio? Hana uganga wowote. Nyinyi mmepigwa.
Kumbe wamepigwa.
Wamepigwa eh.
Sawa kaka. Sasa jambo ndo limeshatokea na mtihani huu bado tupo nao. Huu unatusaidiaje ili tupate kumstiri ndugu yetu?
Sio kuwasaidia. Hili jukumu ni letu wote na mimi linanihusu. Ukisema mnatusaidiaje, mimi unanitoaje hapo? Tunafanyaje? Hicho ndo Kiswahili kizuri dada. Mimi mbona mnanitoa hapa kwenye Kiswahili? Mimi naye mganga chuma, tukikanyaga hapo tutajua matatizo yetu yote yanayotusibu. Tutamaliza hili tatizo.
Kula chuma hicho.
Hicho ni chuma. Tusikae hapa tunagarauzana garauzana tu tunalia. Twendeni sasa kwa mganga tukajue kinachotusibu. Ili tatizo litakwisha lote.
Hivi nimekosea wapi? Mbona nateseka tu mimi? Oh baba, amka basi useme wapi Kosea mtani nazalilika, jambo lilokufika. Oh baba, labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje. Oh baba, nahisi kama dunia imenielemea, sina hata pa kuelekea. Inuka basi useme.
Shangazi, naona ujio mkubwa utakuwa suluhisho wa hili jambo, maana kuna vitu ambavyo vinanijia kichwani na hata njozi pia zinanipa mwanga.
Ni kweli, hata mimi mwenyewe nahisi itakuwa ni hivyo, kwa sababu hata huu msiba ulikuwa na uzito, changamoto zote hizi, huu msiba ulikuwa unamhitaji yeye, kwa sababu ya kununiana nuniana kwao huku, hii maiti ilikuwa haiko radhi kabisa iondoke pasipo kakake kushiriki, na hata Mungu hakupenda kabisa, na ndio maana alitiatia uzito mpaka hizi taarifa zimemfikia, na babako mkubwa mwenyewe ameridhia kabisa na kusema kwamba msiba atabeba yeye kila kitu. Mimi sasa imani yangu ishanijia kabisa kwamba sisi sasa tunazika. Kukunjua kwake yeye nafsi ndipo sisi tunapozika, kwa sababu kununiana nuniana nako sio kuzuri, ndio maana msiba ulikuwa mzito.
Hapo shangazi, kuna vitu naanza kukuelewa na huko sahihi kabisa, ila kikubwa tu ambacho nakuomba tuendelee kushikamana na kuwa kitu hiki kitu kimoja, tafadhali.
Ni kweli mwanangu Jordan, unachokizungumza nakielewa na kipo sahihi. Tutakapomaliza huu msiba, mimi nitakaa chini na kaka, nitazungumza naye kwamba kununa nuna bila sababu nako kunakuwa kupendezi kwenye familia.
Sawa, acha tuende, wasije wakatuhisi vibaya.
Basi sawa, tuendelee kusubiria.
Mbago, kwa maneno ambayo ameyazungumza mzee Msisiri, mimi namuunga mkono na miguu kwa 100%. Ipo haja ya sisi kuungana naye kwenda kwa mganga huyo ambaye amemzungumzia ni chuma,
Wewe una ushahidi gani?
kwa sababu mimi na uhakika na yale ambayo ameyazungumza.
Kipi kimekukuta?
Mimi na uhakika na yale ambayo ameyazungumza.
Mimi nataka kujua hasa ni kipi ambacho kimekukuta mpaka ukaamua kusema kuna ushahidi na umetumia jicho lako.
Hii tena nisikize kwa makini. Mimi na ushahidi wa macho, nimeshuhudia kwa macho kwamba ile maiti si ya kawaida.
Tena ulitoa wazo, nilikupenda, ulitoa wazo zuri kabisa. Jamani, tumlete daktari afanye hivi. Japo nilikataa, lakini moyoni nilikuwa nasema mtoto kama ana akili akili, japo na minywele yake mibaya hii. Kiherehere gani kikakufanya wewe ukaamua ukafanye maamuzi yale? Umeona kilichokukuta? Ukafosi kingi, ukaliwa.
We mzee Mbago wewe, wewe bwana wewe, tuheshimiane bwana. Oh, oh.
Tuheshimiane nini?
Kuna muda mwingine mwanaume atakuwa kuforce kingi. Sio kunilaumu tu.
Ndio umeingia kingi na imeliwa.
Tafadhali fanya kitu babangu, fanya kitu tuweze kumzika babangu. Nakuomba.
Mwanangu Jordan, hakuna marefu yakakosa ncha na hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Baba yako atazikwa, kwani hata mimi kifo cha baba yako kinanisikitisha sana, kinaniachia ukiwa mkubwa sana. Kila nikikaa najisikia machozi yananitoka bila kutegemea. Oh, maskini mdogo wangu, naona aibu sana, mpaka leo hajazikwa. Ila ninachotaka kukwambia, hakuna binadamu akatupwa. Hata vitabu vya Mungu vimekataza binadamu asitupwe.
Yako atazikwa tu.
Lakini baba, angalia aibu ambayo inatupata. Angalia fedheha ambayo inatukuta baba. Ona vikao.
Basi, basi. Jordani, inatosha.
Kwa hiyo nini kinaendelea sasa? Huyu babake Jordan ameshaenda kumzika au?
Shoga yangu wazike wapi? Yaani bado mambo yako vile vile. Na wale baada ya kwenda kwa mganga wameambiwa maiti ije kulala na binamu yake, ndipo zakari yake ishuke wakazike. Lakini cha kushangaza mambo yako vile vile, lakini wao watakurudi tena kwa mganga. Watakaporudi ndio tutajua mrejesho itakuwaje.
Mbona mambo yamekuwa magumu? Hivi unajua mimi nilikuwa nasikiaga tu, yani sijawahi kuona hivi. Ndio kwanza huu msiba wa kwanza.
Ila zifamilia zingine mimi zishanchosha. Yaani kama ni mila, mila zingine balaa.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Agi.
Shoga yangu baadaye.
Naona kushakucha. Hayo tutaonana baadaye.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Hamna, tulikuwa tunaongea tu.
Kwa hiyo asubuhi ukaona uniage kwamba naenda msibani ili kusudi uje uendelee na mambo yako hapa.
Hapana, mimi nimekutana naye tu hapa nikaona tuzungumze, kwani kuna ubaya?
Sikiliza wewe. Hapa mtaani hakuna mtu asiyejua kuhusiana na Mama Umaira. Usije ukasema sijakwambia. Twende.
Wacha holi.
Tekelo mama oh, oh ngoma, tekelo mama oh, koma tekelo mama oh, tekelo mama oh, oh ngoma, tekelo mama oh, tekelo mama eh, koma tekelo mama oh, ngoma, tekelo mama oh, koma tekelo mama oh, ngoma, tekelo mama eh, koma tekelo mama eh, tekelo mama oh, koma tekelo mama eh.
Wacha moli moli. Baba, nikiangalia katika utandu wangu naona kuna kiza mbele yangu, tena ni kiza kizito sana. Na mkifanya masiara kweli hamtoweza kuzika na hakuna kitu chochote kile kitakachoweza kuendelea.
Sasa bwana Mwinyimkuu, unatusaidiaje hapa? Maana msaada mkubwa ni wewe bwana, ndio maana nimekanyaga hapa.
Acha kurukutanta mantetere.
Tekelo mama oh, oh, tekelo mama oh, koma tekelo mama oh, koma tekelo mama, koma tekelo mama, tekelo mama eh, koma tekelo mama oh, koma tekelo mama oh.
Oh. Atakayeweza kusuruhisha ili tatizo ni mkwe wa marehemu.
Sasa bwana Mwinyimkuu, unaniacha mbali hapo. Mkwe wake na maana ni baba wa mke wake, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Marehemu si ana mtoto wake wa kiume?
Ndio anaye.
Kama ana mtoto wake wa kiume, si ana mke wake huyo mtoto wa marehemu? Sasa huyo mwanamke Ndio atakayeweza kulimaliza hili tatizo.
Lakini mwenye mkuu lazima awe mkwe.
Mama, cha kwanza tunachotakiwa kuangalia hapa ni kuweza kumsaidia maiti azikwe, alafu hayo majambo mengine yatafuatia. Umeelewa vizuri? Sasa ni kazi ni kwenu kuweza kuongea naye huyo mkwe wake ili aje tuweze kulimaliza hili tatizo.
Tukifanya hivyo ina maana atazikwa.
Korokotanta mantetere, pasi na shaka ya aina yoyote ile.
Asante bwana Mwinyimkuu.
Tekelo mama oh, oh angoma tekelo mama oh, oh koma tekelo mama oh, oh angoma tekelo mama eh.
Labda tumekosea, mizimu tusamee, mila na desturi tuleje.